Forward with real menace here.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Yes, Wanavumbua TV, karibuni sana katika kipindi hiki ambacho tupo katika studio za Vumbua TV. Katika Vumbua TV tumeletewa habari na tumeandaliwa habari nzuri iliyokuwa nzuri katika masikio ya wapenda mpira na masikio ya wale wanaofuatilia soka kandanda sana, tukiwepo katika viwanja vile ambavyo tunaangalia baada ya ligi kuu kuendelea kwamba ni kitu gani kinafuata. Okay, kitu cha kwanza usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Okay, habari za michezo zimekuwa ni nzuri pale ambapo unaona kombe la FA lilivyokuwa linaingia ndani ya robo finali kutoka 16 bora. Kuna timu zimefuzu na timu zimetupiliwa mbali baada ya kupigwa na mechi zile za 16 bora. Katika raundi ya 16 bora ilikuwa ni nzuri sana pale tukishuhudia miamba miwili ya Simba na Yanga tu ikiweza kufuzu na kwenda katika hatua nyingine ile ya nane bora. Yanga ilipiga timu ya Gwambina ya huko kutoka kwa Magufuli huko Mwanza, na Simba Sport Club ilipiga ile Stand United ambao ipo daraja la kwanza inaelekea kushuka daraja la pili. Okay, habari tuliyoileta leo ni kuhusu uwepo wa Yanga Sport Club kwenye mambo fulani ambayo wanaongea kila siku, ambayo ni mambo mazuri sana katika kuongea haya tunayotaka kuongea. Lakini katika habari hii imetufikia sasa hivi ikiangaliwa kuwa Yanga wapo kabisa wanajiandaa katika projekti yao ya uwanja wa Kigamboni ili waweze kuanza kuujenga. Wengi wamepata hizo habari nasi tumeamua tulete leo. Antonio Lugas akiongea kama mwongeaji wa Yanga ameongea mambo mazuri sana kuhusu uwanja wa Yanga utakavyokuwa, maana amesema wana miaka 83 tangu 85 tangu waanzishe hiyo timu ya Yanga Sport Club, lakini sasa hivi hawana uwanja. Habari imekuwa ni nzuri sana, lakini vile vile habari hizi tukuzikuta katika uongozi wa Yanga kwamba wanajadili jinsi gani wajenge uwanja, wengi wakiwa wanajifikiria kuwa Yanga watajengeje uwanja wakati uchumi wao ni mdogo. Habari tuliyoikuta sasa hivi sisi ni kwamba chini ya kapeti ni kwamba Yanga ni timu kubwa. Yupo mdhamini anayenusia nusia kuingia ndani ya Yanga, ananukia nukia kuingia ndani ya Yanga. Katika habari hiyo imekuwa ni chini ya kapeti, labda tukipata tetesi kama vile tulivyokuwa naongea mwanzoni, tutaangalia je, ni yupi huyo anayeongelewa na kuwapa kiburi Yanga kwamba wana projekti ya kujenga uwanja. Habari hiyo imekuwa breaking news, na baada ya pale kuonekana vita vimetokea kati ya Manara na Haji Manara na Jerry Muro, na Jerry Muro baada ya kutukana matusi mengi na kuwa tofauti na uongozi wake kama mkuu wa wilaya, ametukana matusi ya kumtukana Haji Manara kwamba ni msukule, alafu akaingilia hadi kwenye dini yake na familia yake. Haji Manara akichukia na akijibu mapigo hayo, lakini inaonekana kwamba uongo mbaya mwenye huyu mkuu wa wilaya Jerry Muro alitumia maneno mabaya na ya kashfa ambayo ilikuwa bado tu kusema we labda ni mtu fulani, sababu alishasema tayari we ni msukule. Maana ya msukule kuna tafsiri nyingi. Ndio hivyo, mimi sio mwongeaji sana, nami nikaja kujikuta na mropokaji kama Jerry Muro. Katika habari hiyo hatuwezi kuongea mengi kuwa Yanga wapo wanajiandaa katika project zao. Katika haya yote unaweza kusema usahau kusubscribe, kulike na kucomment habari hizi ambazo tunawaletea sisi.
Forward with real menace here.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.